Ngoma inapigwa hapa, Mzamiru Yasin. Shomari Kapombe anamwekea Chris Kope Mutshimba Mugalu. Anapambana, mwamuzi anasemaje? Mkwaju penalty. Mwamuzi Emmanuel Mwandembo anafunika mkwaju penalty. Hawana furaha dhidi ya uamuzi wa mwamuzi, lakini anawaambia vijana doze doze doze. Samson Mbangula anapata moto na Mwandembo anasema siwezi kubadili uamuzi huu, weka mkwaju wa penalty hapa, faida kwa Simba Sports Club. Shomari Kapombe alitumbukiza ile, alikwenda Chris Kope Mutshimba Mugalu akapita nao mkononi ule. Acha tuone katika engo hii, alipambana kukwepa Vedastus Mwihambi, mwamuzi akasema ni penalty na yuko pale Chris Kope Mutshimba Mugalu. Jeremia Kisubi yuko kwenye presha kubwa. Hii ni one against one, mmoja dhidi ya mmoja, Mugalu dhidi ya Mugalu, nje, anasave penalty ile Jeremia Kisubi alipiga kushoto kwa goalkeeper akadive na kuambia brother, mimi ni shujaa. Angalia kifua hicho cha mwanaume Jeremia. Receiving yake vya viwango. Mzamiru Yasin gongwa gongwa pale, Mzamiru ameshaanza haraka, mwamuzi anasema twende, anaondosha Elfadhil afana lek. Mwamuzi anamwangalia, ulikuwa ni mpira ule. Oh, weka mguu wa shingo, mguu wa roho. Elfadhil cheza foul. Oh, straight red card, kadi nyekundu moja kwa moja. Zaidi ya dakika 47 on field, Tanzania Prisons watalazimika kucheza wakiwa pungufu. Ule mguu wa shingo, mguu wa roho wa Jumane Alfadhil kwa Mzamiru Yasin unaigharimu Tanzania Prisons. Ni straight red card. Mwamuzi Emmanuel Mwandembwa anasema ile ilikuwa ni dangerous play, mchezo hatari, hakuzingatia afya ya mwenzie, na Mzamiru anajiangalia, shingo iko vizuri katika mguu wa shingo. Kocha Shabani Kazumba, tukio hili hapa, alicheza mpira akamwekea mguu shingoni Mzamiru Yasin, dangerous play. Pira gwaride ndo hii. So, Konde Boy anamwekea captain msaidizi na captain huko ndani Zimbwe ameutema golikipa Kope Mutshimba Mugalu, offside kwa mujibu wa line 2. Line 2 Abdulaziz Yala anasema ni offside. Zimbwe Junior aliachia wakati mpira unachezwa. Kimenya Mbangula anaichanganya pale, jaribu kucheza ile, mwamuzi anasema ni direct free kick, lakini ni nje. Ulikuwa ni mpira ambao umeingia. Serge Pascal akaucheza kwa mkono, mwamuzi akawa ameiona. Wachezaji sita wametengeneza ukuta, au Kimenya, Salum Mashaka Kimenya, mpira gwaride linalipa, mpira Shuruti ama ti sheria bila shuruti linalipa hapa. Mashaka Salum Kimenya anawasikiliza Simba jukwani kama wapo, anachambua ile defense ya Simba katika ukuta, wanachomekea, wanaanza sasa zile mbwembwe. Alicheza kwa madoido, Simba wanaruhusu bao. Kimenya amepiga shuti la chini chini, Aisha amedive akaugusa mpira akausindikiza tu kwenye nyavu zile. Ukuta wamesimama tu kama wana swali, hawana cha kufanya. Bao moja kwa Tanzania Prisons. Dashing ya Buha amepenyeza mpira pale ukapenya na pila gwaride likafanya kazi. Pila biriani limetulia tuli kama maji ya mtungi. Anamwekea upendo ule Luis Jose Bernard Morrison. Simba anataka kutoboa vile vile katika gwaride, weka cross ndani huko, Morrison! Bernard Morrison mzee wa kukera hapa, amekera, amevunja ile gwaride wo kwa umaridadi wa ajabu. Kazumba na shangaa, imekuwaje biriani imevunja ile gwaride wo. Watu wa Simba wanapata raha. Tazama, gonga ligonge, minyama minyama. What a header! Luis Jose Miquissone ule. Luis Jose Miquissone amekwenda kupiga kichwa cha chini chini. Cross maridadi, cross marhaba, goli marhaba, goli ambalo limevunja ile ngome nzito, limevunja matofali ya Tanzania Prisons. At the